Mikocheni.
Ndani ya klabu tuko shega.
Je, umeshawahi kuona masweka wa hii sana?
Jomesha kuona mastreka wa hii sanaa, basi njoo klabu uone blings inavyong'aa. Ndani ya pali shega la madensa in charge, hiyo ni idara ya vinywaji.
Ndani ya pari shega la madensa in charge, hiyo ni idara ya vinywaji mavazi.
Mavazi ni maloka wea Johnny Blaze P Fati Fam. Bongo Records cheki jinsi inavyotingisha.
Bongo Records, cheki jinsi navyotingisha enkeni kopo mezani zimechafuka.
Enkeni kopo mezani zimechafuka. Njoo sione so. Kwenye dara mabinti Dimax hapo tableau. Ukiniona complain sina difa na bawa.
Ukiniona complain sina difo na bawa na.
Na ukimwona Tito si utasema Flavor Star. Tito we mwanangu.
Bana, leo nipo na mmoja ya mtu ambaye huenda wengi mkaona kama hamumjui, lakini ni moja ya watu ambao kwenye sanaa hii wana mchango mkubwa sana. Kuna stori nyingi ambazo za wanamuziki wa zamani yeye anazijua, lakini pia hata muziki wakati unaanza yeye alikuwa anajua historia na vitu vingi ambavyo vilikuwepo wakati huo. Wanamuita Mudi Muzungu. Yo bro.
Yeah, what's up? Niambie.
Yo, I'm good.
Janjizi Mnyamwezi. Vipi baba?
Harakati.
Poa poa, niambie mzee wangu.
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Naona jua kwanza leo linawaka fresh.
Jua bwana limetoka ndugu yangu, mvua mvua hizi, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu mvua ni baraka bosi wangu.
Okay.
Bwana, mvua ikinyesha ndugu yangu unajua sema alhamdulillah kazi. Alafu pia nataka nikurekebishe kwamba sawa hapo sasa hivi umewambia kwamba ni Mudi Muzungu. Hii Mudi Muzungu natumia sasa hivi for business tu, lakini zamani mimi nilikuwa natambulika kama Mudi Complain. Wengi wananifahamu kama Complain.
Oh yeah. Okay.
Yes, wananifahamu kama Complain. Kwa hiyo Manzese Crew ni kundi ambalo nimekuwa nikifanya nalo kazi mpaka album. Lakini mwanzoni kabisa wakati naanza music nilikuwa na crew langu ambayo ilikuwa inaitwa Fujo Gang.
Fujo.
Fujo Gang.
Okay.
Zamani sasa hiyo miaka ya 90.
Sasa fujo mbona sijakaona kama mambo ya vurugu hivi.
Hapana, so unajua mziki wa zamani sisi tulikuwa tuna copy sana watu wa nje. Tulikuwa tuna copy sana Wu-Tang hivi, Wu-Tang Clan, unakuta Das EFX, Mobb Deep. Sasa mziki zamani Ulaya, unajua wasanii wa Ulaya wana vurugu vurugu sana. Na sisi kwa kuwa tulikuwa tunajikompea sana na wasanii wa nje, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu hata majina tunayojiita pia ni yale majina yanaendana na vurugu vurugu hivi, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya hip hop. Si unajua eh? Kwa tulikuwa tunafanya hip hop. Sasa hip hop inaendana maazi yake kidogo yanakuwa ustaarabu kidogo unakuwa hafifu, umeelewa eh? Na ndio maana pia kundi letu la kwanza lilikuwa linaitwa Fujo Gang. Yes, baada ya Fujo Gang baadaye tukabadilisha tena jina tukawa tunajiita Wandava Click.
Wandava.
Wandava Click ya hilo hilo Fujo Gang, lakini likabadilika baadaye tena tukawa tunajiita Wandava Click. Na hiyo Wandava Click alitupa Inspector Harun.
Oh.
Yeah. Inspector ni kaka yetu na ni msanii ambaye tulikuwa tuko naye karibu sana, ni kama familia kabisa. Yeye anakuja home, sisi tunakwenda kwao, yani ni familia kabisa. Hata wazazi wetu pia walikuwa wakimfahamu, anakuja nyumbani, tunakaa kama familia. Kwa hiyo nyimbo nyingi sana, hata ili jina la Complain alinipa yeye.
Oh.
Hey, Wandava Click pia katupa yeye hilo kundi. Jina la kundi alitupa yeye. Fujo Gang pia alitupa yeye. Kwa hiyo alikuwa ni kaka yetu ambaye kwa sababu ametutangulia kimusic. Kwa hiyo vitu vingi sana kwenye sanaa alikuwa akitusaidia. Kwa hiyo ile nyimbo ya kwanza Shida alituchorea chorus. Nafikiri alituchorea chorus na akafanya yeye mwenyewe chorus kwa Enrico pale mwaka 98. Alafu mwaka 99 ndo tukawa kama Wandava tukapigia tena ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Mambo Zero, nayo chorus kafanya yeye pia 99. Mwaka 2000 tukarekodi kwa Majani pale hiyo Songa Front. Sasa mwaka huo 2000 Manzese Crew ni kundi ambalo mimi pia ni kundi langu la mtaani kwa sababu mimi natokea Manzese. Kwa hiyo wao walikuwepo street na wana harakati zao na sisi tuna harakati zetu. Lakini mabrother wa mtaani, Nalon, Tito, Jeviti ni mabrother zangu mtaani. Street tunakuwa pamoja, makuzi yetu wote same. Umeelewa eh? Kwa hiyo wakati sisi tunafanya Songa Front mwaka huo 2000 na wao pia walifanya Kula Kona. Sababu Kula Kona ndo nyimbo ya kwanza kurekodiwa pale Bongo Records mwaka 2000 hiyo. Nakumbuka kipindi kile hata P-Funk ndo studio inaanza anza ile ya mwaka 2000 ya P-Funk ndo studio ameanza kuifungua bado hata haija. Kwa hiyo akarekodi Kula Kona pale. Waliporekodi Kula Kona na sisi tukarekodi Songa Front. Sikaendaenda, lakini sasa unajua mimi kadri siku zilivyokuwa zikienda kipaji changu kilikuwa kinazidi kuwa kikubwa. Naonekana ni na uwezo mkubwa kuliko wenzangu. Nafikiri hiyo ilipelekea pia hata baadhi, unajua zamani makundi yalikuwa yanavunjikaga. Ukionekana wewe ni mkali kuliko mwenzio, watu waweza kukufuata bwana, wewe unaonaje ukifanya mwenyewe solo artist na nini.
Basi ulivyokuja ule mpangilio wa wasanii kutoka kwenye makundi kufanya solo artist, mimi nikatoka kwenye kundi nikawa nafanya solo.
Okay.
Ya, nikafanya solo mwenyewe, nikaandika ngoma yangu ilikuwa inaitwa Shida. Unaona zamani bwana, mziki wa zamani ndugu yangu, watu walikuwa matatizo sana.
Okay.
Pali ilikuwa sio sana, watu kwa tunazungumzia sana problem kuliko furaha sio. Sasa baada ya hapo nilivyofanya mwenyewe kama solo artist, nikakuta Manzese Crew huku nako pia kulikuwa kuna mfarakano. Walikuwa nao pia wako kama kuna baadhi ya watu wamejitoa kwenye group, kwenye crew. Basi Jevit na Tito mshikaji wangu yuko Japani sasa hivi, anaishi Japani, raia kule. Wao walivyoona mimi niko mwenyewe wakaniambia, bwana sikiliza bwana, kwa nini tusifanye ngoma pamoja? Hebu tujaribu kuungana pamoja ili tuweze kufanya kitu. Nikamwambia haina shida. Mbona inawezekana, hiyo inawezekana, wala haina tatizo lolote yani. Inawezekana. Nikamwambia basi poa, tuanze process za studio. Tukarudi tena kwa mzee mzima pale, maana ndo studio yetu tuliokuwa tukiitegemea na ndo producer ambaye tulikuwa anatuweza sisi kututengenezea kazi zetu kwa kipindi kile. Basi tukafuata Majani, bwana Majani sio nataka turekodi hapa. Akatuambia basi sawa, haina shida. Kipindi kile nafikiri kurekodi ilikuwa kama 50,000 hivi. Ya, 50,000. Ya 50,000 kila kitu hapo mpaka unachukua ngoma yako, tenga 50 ilikuwa.
50,000 tu hapo. Kila kitu yani.
Majani akasema fresh, hana noma. Akatutengenezea biti Majani. Baada ya kututengenezea biti, ile biti bwana tukaitilia sauti. Lakini biti moja ilikuwa ngumu sana, yani ilikuwa biti kavu, unajua ile hip hop ngumu kweli kweli yani. Na unajua muziki hii miaka 2000 na ulikuwa ushaanza kubadilika. Kwa sababu kuna wasanii walikuwa wanazaliwa, baadhi walikuwa washaanza kuimba imba muziki soft kidogo. Wanalegeza. Mfano kama AY alianza kubadilisha ndo kipindi hiyo ikaingia commercial. Ndio maana AY wanamuitaga mzee wa commercial.
Mzee wa commercial. Okay.
Aliubadilisha mziki wa hip hop akawa kama analegeza, anagonga soft kidogo. Sasa ile beat ilikuwa kama ngumu, na sisi ni miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa tuna hiyo ndoto ya kuonekana mziki wetu kidogo una uwepesi, unasikika yani. Majani ile biti alotugongea bwana, kiukweli tuliwekea sauti, lakini biti ilikuwa ngumu sana. Biti kavu yani. Piga sauti. Baadaye Majani akasema hata sawa, haina shida. Akakaa mwenyewe peke yake Majani. Majani akavua ile biti akatuveshea biti nyingine juu. Baadaye tunakuja kusikiliza mdundo, ai bwana, bonge la goma ndo oya oya sasa.
Okay.
Oya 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 oya.
Eh.
Oya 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 Temeke Kinondoni oya. Na ile ngoma chorus ilibidi afanye TID.
TID mnyama.
Mnyama ndo ilibidi apige chorus ile ngoma ile. Na tulikuwa tukienda Kinondoni pale kufanya naye mazoezi kwao na nini, lakini sasa mnyama naye kipindi kile alikuwa yuko wa moto, ndo alikuwa yuko mpiki yani. Umeelewa bwana? Alikuwa utulivu kidogo, upatikanaji wake ulikuwa sio mwepesi.
Yaani tuseme kama sasa hivi labda unamtaka mtu kama Diamond
Kwa sasa hivi kama Simba mkubwa, Simba, yani kama mfano labda naweza kusema labda yeye, labda level hizo na Marioo, Simba mkubwa sana.
au Rayvanny au Marioo. Okay.
Yaani kipindi kile ndio Tidi alikuwa mkubwa, lakini hakuwa na ukubwa kama ambao yuko nao Diamond sasa hivi. Na wa bwana, kwa hiyo tunafanya naye, tunataka tufanye naye bwana Khalid, lakini naye akawa na mambo mengi huku kule, mara mashow Morogoro, kwa na mashow ya John Dilinga brother yetu, show zake Morogoro kipindi kile, basi akawa amesafiri ameenda Morogoro.
Hiyo ilikuwa 2000 na ngapi?
Ilikuwa Oya Oya tumefanya 2000 na Oya Oya 2002 ile.
2002. Kwa hiyo kipindi hicho TID ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanapiga sana show.
Oya Oya 2002. Sana alikuwa anapiga sana misele. Yaani alikuwa anapiga misele kwa sababu unajua Tidi alifanya fanya ngoma fulani ziliendaenda sana.
Okay.
Alafu ndo miongoni na kuambia mwa wasanii ambao walianza kuibadilisha game sasa. Sisi ngumkavu, sisi hatuonekani, wao ndo wanasikilizwa yani. Umeelewa bwana eh? Wao ndo wanasikilizwa na mtu ukitaka uonekane bwana kwamba wewe kweli unafanya vizuri kwenye mziki, uimbe soft kwa sababu si ndo mziki mtamu. Unatoka kule unakuja kwenye na yeye Tidi ndo kipindi kile ma R&B umshiki yani. Umeelewa bwana eh? Basi kwa hiyo tukashindwa kufanya naye, akashindwa kufanya chorus.
Baada ya kushindwa kufanya chorus, kabidi sasa Majani anasema bana, huyo Tidi vipi? Mbona mpaka leo hatuelewi inakuwaje? Studio na nini, ngoma inakaa muda mrefu, inabidi aje kufanya chorus. Shida nini? Mpigia Tidi, bwana, hebu mimi bado niko Morogoro hivi vile hivi. Lakini sio kwamba alikuwa hataki. Tidi alikuwa anahitaji kabisa kufanya kazi na sisi. Tena sio kwamba alikuwa anahitaji kufanya kazi na sisi, maybe sisi tulimforce, hapana. Tidi tulikutana naye pale pale studio kwa Majani. Tulipokutana naye mwenyewe akafeel, akasema da bwana wanangu vipi? For respect. Akasema bwana tufanyeni bwana hii kama vipi mimi nitafanya chorus. Yeye mwenyewe alijitoa kuifanya chorus ya Oya Oya. Sio kwamba sisi tulikuwa tunamforce, isipokuwa alitingwa tu, lakini sio kwamba alikuwa hataki labda anatulingia, hapana. Wala hakuwa anatulingia, na tulikuwa tukifanya naye mazoezi Kinondoni. Ni mtu poa Khalidi. Hana shida, ni mtu poa sana. Unajua wasanii wa zamani wana namna fulani ya usmati tofauti na vijana sasa hivi. Sasa hivi vijana wanaekeana chuki, malombaya lombaya, mara si ukamponda nani, ukamponda nani, si. Sasa zamani sisi tulikuwa hivyo vitu hakuna. Na ndio maana hata mimi unaona watu wengi hawanifahamu. Lakini nishagonga ngoma za dunia. Lakini watu wengi hawajui kwa sababu zamani tulikuwa mavio vio haya yalikuwa hakuna. Hii sasa hivi ma Instagram, huyu mara kamsema huyu, mara kamsema huyu. Umeona vitu viko hivyo. Kwa hiyo bwana Tidi alivyokuwa zake Morogoro, tukaingia zetu booth. Siku hiyo nakumbuka alikuwa P-Funk, alikuwa yuko Marijani producer. Marijani Rajabu. Alikuwa na Rudigo. Tuko studio wote pale Bongo Records. Ikaonekana sasa tunafanyaje kuhusu hii ngoma chorus. Lakini mimi nilikuwa namsikia sana Tidi wakati tunafanya mazoezi. Na ile chorus mwanzoni Tidi alikuwa ya maneno ya mbele haya, umeona Temeke Kinondoni, oya Ilala Buguruni, niliyaongeza mimi studio.
Okay.
Yeye alikuwa anapiga tu ile oya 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 oya. Hakuwa amepata kimalizio cha kujazia juu.
Vimalizio hivi.
Sasa tulipoingia booth, Majani akasema mjichagueni bwana, kama vipi mmoja apige chorus. Kwa sababu mimi nilikuwa na idea ya kuimba, na ndio maana hata baadaye pia kwenye ubadilishaji wa game kuna baadhi ya ngoma nilizifanya nikiwa naimba. Umeona bwana eh? Nilizitoa kama za kwangu mwenyewe solo. Kuna ngoma moja Sababu Bomba nilifanya na Dully Sykes, alinifanyia intro mwanzoni. Niliimba mwenyewe. Hiyo hiyo Sababu Bomba nikaifanya tena remix, nikaitengeneza na Admadi. Niliimba pia mwenyewe. Admadi alifanya chorus kabisa. Kwa hiyo mimi nikaingia booth, nikatest mic. Kujaribu Ludigo, nani Marijani, P-Funk. Wote wakasema basi hakuna haja ya kumsubiri Tidi. Mbona wewe unaweza kabisa. Na pale ndo kipaji changu cha kuimba kikajulikana. Ikaonekana kwamba huyu kumbe ana uwezo pia wa kuimba ukiachana na kurap. Basi wao walivyonigundua hivyo wakaniambia bwana wewe sasa hivi unajua unaweza ukaimba. Yaani kwa sababu muziki ushabadilika, so unaona vijana wanakuja wakina MB Dogg nani wanatoka toka wanafanya sana vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaimba pia ukalegeza legeza kwenye makorasi huko, sio mbaya. Basi ndo safari yangu mimi ya kuimbia ikaanzia pale. Tukarekodi Oya Oya, hatimaye tukaitoa.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kwa undani kidogo kuhusiana na TID Mnyama.
Ndio.
Labda pia nataka kufahamu vitu ambavyo sasa hivi tunajua ni miongoni mwa watu ambao wana trend sana mitandaoni.
Yeah.
Why are you passing through hii nini?
Nimeona ile why are you passing eh?
Unaona hiyo? Wanasemaje?
Why are you passing?
Why are you passing around between my interview?
Why are you passing around between my interview?
Nataka kujua kwa kipindi hicho na hichi ambacho kina trend sasa hivi, utofauti mkubwa ni upi?
Mnyama. Ndio. Utofauti naweza kusema unajua mziki wa zamani umeona mfano kama Tidi anaimba R&B, lakini unajua ana ile tuseme nisemeje, ana hali fulani ya ugangster. Unajua watu wa zamani walikuwa pamoja, mtu ukimkuta anapiga soft njaa tu, yani njaa tu analegeza, lakini muuni nyuma ya pazia ni ana mazingira fulani ya kwamba umwambii kitu yani. Kuna maisha umtishii. Yani maisha ya mtaani sio kwamba kuimba laini labda ndo soft kweli, Ukija kwenye uhalisia maisha yake ni mtu ambaye anaweza kuishi namna yoyote. Kwa hiyo utofauti wa zamani na wa sasa hivi, mziki sasa hivi unatakiwa uforce sana. Unatakiwa ujitengeneze kwa namna nyingine kidogo. Na ndio maana unaona hata Tidi sasa hivi amekuwa hata promotion zake anapozifanya na nini, inabidi aendane na wakati huu. Ehe, na ndio maana mpaka leo unaona bado wapo na wanaendeleza kuisimamisha bendera ya music Tanzania kwa sababu wanakwenda na wakati huu, na ndo tofauti yake iko hapo. Mziki sasa ulivyokuwa zamani na sasa hivi, lazima ukitaka uhiti sasa hivi uende kama wanavyotaka wao, lakini ukienda unavyotaka wewe ni ngumu kutoboa.
Okay, labda nataka kufahamu katika wasanii ambao ushafanya nao kazi, kuna msanii alishawahi kukufuata akakwambia bwana, ili mimi nifike sehemu nahitaji msaada wako, kiasi kwamba kuna yale mazingira kwamba ukamfikisha mpaka studio, akarekodi, mazingira fulani ya kumsaidia.
Yeah. Hapana, nisiseme uongo. Hakuna msanii ambaye nimeshawahi kumshika mkono nikampeleka studio, lakini kwa kuwapa moyo, kwa hope, nimewapa hope wasanii wengi sana. Na kama wananisikia wao wenyewe pia wanajua, nimewapa matumaini wasanii wengi sana.
Labda wachache kwa majina.
Wachache labda mfano, nakumbuka kuna siku nilikuwa niko studio kwa Shaki, kuna producer mmoja Mkenya, ni mdogo wake Dunga ya producer wa Kenya yule.
Okay.
Nilikuwa kwa Shaki pale, kuna ngoma yetu moja tulikuwa tunafanya na Juma Nature. Inaitwa Karibu Yangu. Juma alifanya chorus, ile ni ngoma yetu ambayo ilikuwa kwenye albamu yetu ya Manzese Crew. Sasa baada ya mimi kuachana na solo artist kuja Manzese Crew, tulifanikiwa kumaliza albamu nzima. Na albamu ilikuwa inasimamiwa na kwa Fujo kina Majizo, Abubakar Sadiki na washikaji zake. Kwa hiyo baada ya siku hiyo tuko studio, mimi verse yangu nilikuwa sijarekodi, ila ngoma ilikuwa ishakamilika, nilikuwa nimebakisha verse yangu mimi tu. Kwa hiyo nilivyopata time nikaenda studio kwa ajili ya kuweka verse yangu, nilikutana na Matonya.
Matonya.
Tonya Time. Tonya ndo alikuwa anarekodi ngoma yake ya kwanza ile Uaminifu nafikiri inaitwa. Nilimpa sana matumaini. Nilimpa sana matumaini, nilimpa sana hope kwamba bana ndugu yangu ngoma kali hii, bonge ya hiti. Tengeneza hiti. Mimi kiukweli na hiyo hali, sipendi kumkatisha mtu tamaa. Mimi sipendi kumkatisha mtu tamaa kwa sababu napenda kuona watu wakifanikiwa. Na napenda kuona watu wakifanikiwa katika namna zao, sio? Sababu unajua kila mtu ana njia zake za utafutaji. Sasa ukiona mtu amekushirikisha chochote kwenye namna yake ya kutafuta, sio vyema kumkatisha tamaa. Kwa hiyo Tonya nishai kumpa hope, hata Lion pia, Simba Diamond, mdogo wangu.
Diamond Platnumz.
Yule ni mdogo wangu kabisa hood.
Ah.
Kwa sababu Nasibu kwao Tandale. Mimi Manzese. Sisi ndo kaka zao. Sisi ndo tumeshika Manzese, ndo tumeitangaza Manzese. Yaani ukizungumzia Manzese huwezi kuacha kunitaja mimi complain. Unaelewa bwana? Kwa hiyo hata Lion pia nimeshampa hope sana. Tumekaa maskani tu mtaani na nini.
Ilikuwa studio au ilikuwa wapi?
Hapa chini alikuwa anakuja sana kwa mshikaji wake Dimples. Maana ujue nani Nasibu na Omari ni marafiki sana. Ni marafiki sana. Urafiki wao unaona umeanza muda mrefu. Muda mrefu sana. Hata mimi Omari, unajua Omari ni mdogo wangu. Omari ni mdogo wangu na ni mtu ambaye tumekaa kifamilia kabisa. Kwa hiyo nilikuwa namuona sana na Nasibu wako karibu. Nilikuwa napenda ile bondi yao. Na ninapenda ule urafiki wao, ukaribu wao, kwa sababu ni urafiki ambao ulikuwa wanapeana matumaini. Ulikuwa hauna shida, hauna shaka. Walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo
Hiyo labda ilikuwa inaweza kawa ina target kwenye mwaka gani? Huo rafiki ambao unaongelea unawaona sasa.
ni hii nafikiri hivi Omari mwaka gani amerekodi ile Nainai? Nainai sio imekuwepo. Nafikiri miaka hii ya 2010 sio na ya miaka hiyo yani.
2008 na 10 hapo 9.
Unaona bwana. Sababu ndo Omari naye akaja kutoa ile ngoma yake ya kwanza nini Nainai.
Ah, okay, ndio kipindi kile.
Lakini Nasibu alikuwa tayari ameshaanza kupata jina kwa sababu Nasibu alikuwa shatoa Nenda Kamwambie. Alikuwa shatoa Nenda Kamwambie. Maana Nasibu alivyokuja kutoa ile Mbagala ndo akawa anazidi kutokomea. Yaani sasa anazidi kuwa anapotea, anazidi kuwa mkubwa.
Mkubwa.
Maana alikuwa shatoa kana Nenda Kamwambie, baadaye anatoa toa Mbagala ile Nasibu ndo mambo yanazidi kuwa hivi.
Kwa hiyo ni familia, ni wadogo zangu mtaani na nimeshawapa matumaini wote wawili, Nasibu, Omari, wote nishawapa sana hope. Kwamba bwana unaweza. Tena kama Omari alikuwa afanyi muziki mwenyewe, Omari alikuwa kwa top kwa TD, top band, ya top band alikuwa anafanya. Lakini baada ya kuona kwamba anataka kufanya mwenyewe, mimi nilimpa sana matumaini. Nilimpa vitu vingi sana tulikuwa tukikaa tunaviongea, ni mdogo wangu mtaani. Vitu vingi sana tunavizungumza, na hata beats yake ile ya Nainai alikuja akanisikilizisha, nisikiliza na anaichora, mimi naona anaanza kuiandika ile nyimbo, kaambia ngoma kali sana ile. Ngoma kali sana. Yeah. Nikamwambia bwana nafanya na Kiba hii. Nikamwambia haina noma. Kila laheri bwana, Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye safari yako ya music. Na hata alivyorekodi baadaye ashatoka sasa, anaanza naye kupata mafanikio. Ngoma yake ile ya nini Wanje, nafikiri Wanje ina chorus. Wakati anakuja kwa bibi yake, bibi yake alikuwa anakaa mtaani pale. Akanipigia simu, bwana bro, niko mtaani hapa. Nikamwambia poa, haina noma. Tukakaa kwenye gari yake, nafikiri ilikuwa Mark X. Akanambia bwana, ngoma nyingine hii hapa na napeleka duniani. Nikaisikiliza ngoma, nikamwambia bonge la jiwe, unaenda vizuri mwanangu, yaani unaenda vizuri, huu sasa ndio mwendo mzuri. Kwa hiyo wengi nimewapa hope, wengi sijawahi kuwakatisha tamaa, wengi sana, sababu hata nakumbuka ndugu yangu wa damu Mzalamu Sykes, maana Sykes mi familia yangu kabisa. Sykes mimi ni kaka yangu kiumri, Sykes amenizidi kidogo. Kiumri amenizidi, hatujapishana sana kihivyo, lakini kiumri amenizidi kwa sababu hata kwenye music mimi tayari alikuta tulishatangulia sisi. Tulishatoa, yeye ndo anatoa Julieta ile ngoma yake ya kwanza. Nakumbuka nilikutana naye Mambo Club. Kipindi kile tunafanya show za mtu mmoja anaitwa Omari Kipanga. Omari Kipanga alikuwa big sponsor, yani alikuwa ni wanasema ma nini hawa bana?
Watu ambao wanasimamia show au?
Nani bana wasema, nimetoka tena eti. Alikuwa ni sponsor mkubwa sana wa mashosho haya. Na kipindi hiko sisi ndo unafanya show ukilipwa 30,000, 20,000, ndo bonge ya hela umelipwa hela nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo nilikutana naye ndugu yangu Mambo Club, Mambo Club ambayo sasa vijana sasa hizi wanaiita Maisha. Walikuwa wanaiita Maisha, ilikuwa Masaki pale.
Okay.
Lakini sasa hizi naona imehamishwa tena, maana ilishahamishwa hamishwa sana ile. Zamani ilikuwa Mambo Club. Kwa hiyo mwanangu nilikutana naye pale Mambo Club, ndo anai perform Julieta ile. Mwanzoni aliposhuka tukakutana backstage, nikamwambia mwanangu big up, big time, nikampa 5 nini, ndo tukaanza undugu mimi na mwanangu pale. Mpaka baadaye mimi nilikuja, kuna wakati fulani niliumba hata kimaisha pia, niliwahi kukaa kwa Duli nyumbani kwake. Niliishi kabisa na mwanangu kwake almost kama miezi kadhaa hivi. Yeah, nilikaa kwake mwanangu.
Okay.
Kwa hiyo ni familia yangu kabisa Sykes.
Bwana, tumepiga story nyingi kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao ulikuwa unafanya nao kazi na ambao wameshaenda huko wakafanya mziki, lakini nataka tupitie transformation fupi ambayo wewe umetoka kwenye mziki mpaka sasa hivi umeingia kwenye biashara nyingine.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kitu gani ambacho kimepita hapo katikati?
Bwana, kwa kweli nimepitia vitu vingi, vitu vingi nimepitia, kwa sababu mimi unajua nilivyo, mimi muziki sikuuacha ile moja kwa moja ile, nilitaratibu. Niliacha taratibu taratibu na siwezi kusema eti nimeacha muziki. Mimi ni music, yani mimi mwenyewe music pia, isipokuwa sijapata muda.
Okay.
Sijapata ule muda exactly wa kusema kwamba bana sasa hivi nitulie nifanye music, kwa sababu biashara zimekuwa zinanibana sana sasa hizi, kama watu wanavyoniona kwenye matangazo mengi ya kibiashara biashara na nini. Nipo na kampuni ya nanasi, nafanya biashara za magari na nini, umeelewa bwana, niko pale kama marketing manager. Kwa vitu vingi nilivipitia mpaka kufika hapa. Especially kwenye maisha, unajua kuna ups and down.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo shakutana na ugumu mwingi, vitu vingi vigumu, nimekutana na vitu vingi vyepesi, lakini all in all tunaweza kusema ni maisha. Kwenye maisha lazima, especially ukiwa mtoto wa kiume, huwezi kula fiesta miaka yako yote, umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nilikutana na vitu vingi, changamoto nyingi. Biashara nimeshafanya sana mpaka nakuja nafanya biashara na nanasi sasa hivi. Nipo kwenye kampuni ya nanasi, na maana hata huko nilipotoka Pia nishawahi kufanya biashara tofauti tofauti. Vitu vingi nimeshafanya. Yeah.
Sawa. Bwana, time imekuwa kubwa, nadhani kwa leo tukiishia hapa itakuwa vizuri ili watazamaji nao wapate jambo. Labda kitu cha mwisho cha kuambia wale ambao walikuwa wanaitazama interview hii hapa.
Kitu kikubwa labda sijui nisemeje, lakini nataka niweke hiki kwa watu wote, sio tu kwa wasanii peke yao, lakini kwa watu wote. Unajua mfano umeona vitu vingi vinawezekana. Mimi napenda sana kuwa advice wa Tanzania kwa ujumla na wasanii pia wenzangu kwamba unapofeli kwenye namna moja ama nyingine, ukutana na ugumu wote kwenye maisha, usikupelekee ukaingia kwenye njia za tofauti.
Okay.
Ya, mfano unakuta watu wengine wanatumia mihadarati sababu, na ukiwauliza anakuambia oh, stress, sijui nimechanganyikiwa. Hapana. Mimi nachosema unapokutana na wakati mgumu kwenye chochote unachokifanya, calm down, jifanyie assessment mwenyewe, sio? Alafu unaweza ukapata namna ya kuishi. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa cha kwake. Hakuna mtu ambaye hana kitu. Unajua ukishindwa kufanya hiki, unaweza ukafanya chochote kingine. Mradi tu kiwe cha halali, usivunje sheria. Lakini napenda sana kuwahusia wasanii, sana sana wasanii wenzangu, unapofeli kwenye maisha, sababu swala la kufeli sio tu kwa wasanii, ndio maana nikasema kwa jamii nzima pia. Unapofeli kwenye maisha mtu yoyote, vijana saizi watu wameharibika sana. Watu wanafeli kwenye maisha, wanashindwa kukaza, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wengine wanashindwa kuvumilia, mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo mimi nawashauri sana hususan wasanii, unapofeli kama umeona kwamba mambo yamekuwa magumu, usijiingize kwenye mavitu ya ajabu ajabu.
Okay.
Tafuta namna nyingine ya kufanya. Kama mimi, si umeona bwana, sifanyi music sasa hivi, si umeona nafanya biashara, niko zangu nanasi kama marketing manager pale, umenielewa bwana, na maisha yanaendelea, naishi vizuri bwana, na enjoy maisha, umenielewa bwana. Kwa hiyo na mimi nawashauri hata wasanii usifeli.
Okay.
Wanaonijua wananisikiliza na wanaweza wakaniona wakajua kabisa yule fulani na anachokizungumza. Wapo wengi ambao mimi nimetoka nao huko nyuma wameishia njiani, lakini wameshindwa kukaza, wengine wanafanywa vibaya, wengine wanakuwa majunki, wanatumia mihadarati ovyo. Wengi sana wameshavurugika, wengi sana, na wanajijua. Hata hapa ninavyozungumza wanajua wenyewe matendo wanayofanya, lakini haina mpango, haisaidii. Wewe kufeli kimaisha haihusiani kabisa na wewe kwenda kutumia vitu ya ajabu ajabu. Unatumia mavitu ya ajabu ili iwe nini? Ikusaidie kitu gani? Kwa hiyo wasanii mimi napenda sana kuwashauri wafanye kazi tu, gonga ngoma. Yaani wewe gonga ngoma, ukigonga ngoma vizuri, watu watasikia. Masikio haya yapo kwa ajili ya kusikiliza ujue. Kwa hiyo ukipiga misumari vizuri, si umeona Mondi? Mondi kapiga kweli kweli. Yaani Mondi kaweka. Kawaweka kweli kweli mpaka wamenyoka, wamekaa sawa sawa. Si umeona Kiba? Si umeona Makonde wewe hapo? Vijana wanajituma, wanafanya kazi. Sasa wewe ushaona kwamba bwana mimi mziki umekataa. Nashindwa kwenda namna wanavyokwenda vijana sasa hivi. Usifanye vitu vya ajabu. Tafuta namna nyingine. Njia zipo nyingi sana za kutoka kwenye maisha. Sasa unajikuta unaingiza kwenye vitu vingine stress. Ni stress gani bwana? Stress gani? Maisha ndo haya haya. Unaweza kukutana na changamoto. Kwanza ukiwa mtoto wa kiume huwezi kula fiesta miaka yote ujue. Yaani wewe ule fiesta tu nani? Sasa ndio maana watoto nao unaona vijana saizi nao wanaotaka fiesta, kula fiesta kila siku. Yanayowatokea. Unaona? Mambo yanakuwa magumu.
Lazima ukaze.
Lazima ukaze mtoto wa kiume. Kaza kweli kweli.
Okay.
Si umeona Mondi? Mfano mzuri Mondi, na ndio maana Mondi anaenda juu sana. Mondi anaenda juu kwa sababu anajua anachokifanya na anajituma kweli kweli. Na angalia watoto wote hao unaona waliokaa kaa vizuri juu wanajihangaisha.
Ushauri umefika, vitu vimekuwa vizuri.
Na ushauri wa usikie kweli kweli.
Big shout out sana kwa time yako ndugu yangu, mambo yamekuwa vizuri sana.
Bwana mimi nashukuru sana, mimi nashukuru sana bwana, nashukuru sana Manara TV. Brother Haji sio? Manara TV big time bwana, mimi nashukuru sana. Na tuko ofisi moja sio?
Yeah, of course.
Tuko mjengoni wote.
Yes.
Baba pamoja sana. Kwa love bwana. Jamani, msije mkaona mkasema bwana jamaa vipi sasa hivi kajikitakita kwenye magari na mananasi kwa inakuwaje?
Nitakuja siku moja nitafanya ngoma nzuri tu. Nitaiachia kwa jamii bwana.
Mambo atakuwa fresh kabisa.
Mambo yatakuwa poa, nitawapigia na kichupa nitawawekea pale. Wasio wakasema nimezeeka, ng'ombe hazeeki maini bwana.
Unyama ni mwingi sana.
Ng'ombe hazeeki maini, vyuma bado vipo. Na vyuma, na ngoma moja nimepiga na Chege sijaitoaga.
Ah. Kwa hiyo sioni mavipi unakuja.
Na ngoma nimepiga na Juma Nature sijaitoa. Yaani nina ngoma nyingi za watu.
Okay.
Lakini nafikiri nitafanya vitu vingine tofauti na nini. Nitaviachia. Siku moja nitafanya music tu. Sababu mimi napenda muziki.
Itakuwa dhambi sana kama tumemaliza chote hii alafu hujaimba hata kidogo.
Kwa nini sasa niimbe ngoma gani kama?
Piga hip hop kidogo.
Hip hop eh? Hip hop kama labda
Ngoma yoyote ya kwako au ya enzio unayoikumbuka.
sawa. Labda nipige hoya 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 hoya. Hoya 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 hoya. Temeke Kinondoni hoya. Ilala Buguruni hoya.
Oya.
Manzese Mikocheni hoya.
Oya.
Ndani ya klabu tuko shega.
Ah.
Je, umeshawahi kuona mastreka wa hii sanaa? Basi njoo klabu uone blings zinavyong'aa. Ndani ya pali shega na madensa in charge, hiyo ni idara ya vinywaji. Mavazi ni maloka wear Johnny Blaze P 45. Bongo Records cheki jinsi inavyotingisha.
Aya.
Enkeni kopo mezani zimechafuka. Njoo sione so. Kwenye idara mabinti Dimax hapo tableau. Ukiniona complain sina difo na bow wow.
Aya.
Na ukimwona Tito si utasema Flavor Star. Tito we mwanangu sawa hujapenga.
Ah. Oya bana, big shout out sana.
Bwana, big time, big time, big time, big time, big time.
Unyama ni mwingi sana. Yes, bwana, kama ambavyo unaona tulikuwa tunapiga story na complain kwa tambo hiyo, lakini sasa hivi namuita Mudi Muzungu. Amezungumza mengi sana kuhusiana na sanaa yake hapo zamani alivyokuwa anafanya na baadhi ya wasanii, lakini pia ameingia kwenye biashara, lakini sio kwamba sanaa ameiacha. Soon atarudi. Bwana, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Mimi naitwa Jan G's, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Venga, taya mtaa. Nyuma ya kamera Mtumbadi SSB Graphics ndio amefanya tuna shine katika namna hiyo ambayo unatuiona, au sio? See you until next time. Wrap.